Tunaenda kuchagua viongozi ambao watatusaidia kama chama kuhakikisha 2024 tunachukua vijiji vyote, mitaa yote, madiwani wote, wabunge wote, na kwa kuwa katika historia ya nchi hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuwa na mgombea urais mwanamke, na kwa kuzingatia pia kwamba katika kipindi cha miaka mingi tangu miaka ya 90 tuliingia kwenye historia ya mapambano ya kumpigania mwanamke, mikutano ya Beijing na kadhalika na kadhalika, kina Mama Gertrude Mongella walituwakilisha huko. Sasa tunaenda kufanya uchaguzi ambao mwanamke anaenda kusimama na kupigiwa kura. Nataka tukaweke historia. Wazazi oye! Ningetamani sana tukafanye uchaguzi kuwapata viongozi ambao wataenda kukisemea chama vizuri, wataenda kumsemea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndio atakaenda kugombea. Kwani kuna ubishi? Kuna anaibisha? Nyosha hata mkono kama unajikuna hivi tuone. Ndio mgombea wetu. CCM oye! Wazazi safi. Tunataka timu ambayo hiyo ikipatikana ikikaa hapa, hatuna wasiwasi 2024, hatuna wasiwasi 2025. Hatuendi kuchagua viongozi kwa ajili ya kikundi fulani cha watu. Hapana. Hapana. Mimi sitakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya kwenda eti hao wamechaguliwa, wametumwa na watu fulani kwamba ili tupate uhakika sisi wa kurudi au kesho kutwa kutokurudi basi fulani awe. Mimi sijawahi kuwa msimamizi wa uchaguzi wa aina hiyo. Tunataka viongozi bora ambao wataenda kutuunganisha sisi, lakini pia watakwenda kukitetea chama na jumuiya kwa ujumla. La pili, huwa mnafanya uchaguzi kwa ubaguzi. Ubaguzi. Mkoa wa Songwe kuna dalili ya kuendekeza sana ubaguzi. Kuna maeneo mtu akiwa msomi ni nongwa, hatakiwi kuchaguliwa. Kuna maeneo kama mgombea ndani ya chama au jumuiya aliwahi kuwa na historia ya kuwa kiongozi au mtumishi kwenye serikali akafanya vizuri, hao hawatakiwi. Lakini maeneo mengine wanaenda mbali zaidi, vijana hawatakiwi kupata nafasi. Yaani mmesomesha, kwanza mmezaa, maana ndio wazazi, mmepata vijana wakasoma, wamerudi, lakini inapokuja swala la kugombea nafasi za uongozi, kuna maeneo wanasema hapana. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, kwani huyu ni mzaliwa wa hapa? Anatoka wapi? Anatoka kanda gani? Sio misingi ambayo tuliachiwa na waasisi wa taifa hili. Ubaguzi tukatae, tukaangalie nani anafaa, tumchague kwa haki, ili kesho na kesho kutwa akaendeshe gurudumu letu kwa maana ya chama kwa ujumla, kwa sababu kila chama lengo lake ni kushinda dola. Kwa tukapate viongozi ambao watatusaidia kushinda nini? Wazazi oye! Vipi? Naongea unaongea ongea tu? Naongea unaongea ongea tu? Mnanielewa? Sio tupate viongozi hapa leo alafu Mama Samia anataka kuingia kupita pita huko na kusema hebu unione sasa sisi ndio tumebaki usiku CCM, mchana tumekuwa watu fulani. Hapana. Au mchana CCM, usiku tumekuwa watu fulani. Hiyo haipendezi. Tunataka viongozi ambao wataenda kukitetea chama chetu vizuri. Mimi niligombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu CCM kutokea kule ilikoungua shoka mpini ukabaki Songwe. Mimi ninachojua kura hazikutosha. Songwe oye! Wazazi safi. Mimi ninachojua kura hazikutosha. CCM oye! Ile habari ya kunichagua mimi, kwa hiyo mimi siwapi ushirikiano, yule hakuwa kambi yangu. Matokeo yake mnatengeneza makundi, tunaenda kukiathiri chama kwa ubinafsi wa baadhi ya viongozi. CCM oye! Wazazi safi. Wazazi safi. Jamani, nimeongea au nimeongea ongea? Sijasikia. Nimeongea au nimeongea ongea?